Haya, turudi shule kidogo, maana you guys are so easily impressed. Yaani mtu kaongea neno moja la Kiingereza na la kiuchumi ambalo hamjalielewa, tayari mnampigia vigeregere, mnamuona huyu mtu ana akili. Tangu lini yule mtu akawa na akili? Let's talk about bei ya mafuta Tanzania na Kenya, alafu pale katikati kukawekwa ile neno per capita income. Mkiendelea kumpigia vigeregere muwe mnaelewa hata hiyo per capita income manake nini. Per capita income ni kipimo kinachoonyesha mapato ya wastani ya kila mtu kwenye nchi husika ambacho huwa kinapatikana kwa kanuni ifuatayo. Unachukua pato la nchi hiyo kwa mwaka mzima, alafu unagawanya kwa idadi ya watu waliopo ndani ya hiyo nchi. Mpaka hapo natumaini umenielewa. Kwa maana hiyo, kama nchi kwa mwaka imepata trilioni 100 huku ina idadi ya watu milioni 50, kwa hiyo unachukua trilioni 100 unaigawanya kwa milioni 50 ambapo utapata milioni 2. Kwa hiyo per capita income ya kila mtu inakuwa ni milioni 2 kwa nchi hiyo. Hapa ukumbuke hiyo milioni 2 pengine hata kwa mwaka huo wewe hujawahi kuishika, lakini kanuni ya per capita income itakuinclude hata kama hiyo hela hujaishika, kwa sababu ni makadirio kwamba kama hii nchi imeweza kuingiza trilioni 100 tukigawa kwa idadi ya watu, maana yake hao watu wana milioni 2, hata kama hiyo milioni 2 huna. Turudi kwenye mada. John Heche kwenye mahojiano yake Wasafi anasema kwamba bei ya mafuta ya Tanzania ni kubwa kuliko nchi zote ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa katikati ya hapo akaulizwa, mbona leo hii bei ya Kenya ya mafuta ni kubwa kuliko ya Tanzania, alafu unasema ya Tanzania ndio kubwa Afrika Mashariki nzima? Akajibuje? Kenya wana per capita income kubwa. Kwanza naomba ujue hiyo ndo system ya Chadema kujibu hoja zao. Yani ukiwa unajibizana kwa hoja na watu wa chama hiko, ujiandae na majibu ya aina hii. Kwanza watakimbilia tu neno la Kiingereza. Wote wale wanajifanyaga wanajua Kiingereza. Kwa hiyo wataleta neno ambalo halihusiani, halitoi majibu. Wakishindwa watatukana, watakudhalilisha. Jingine, kama wewe ni mwanamke, wataanza kukwambia wanawake wanatakiwa waende jikoni wakapike. Kama ni mwanamke na hujaolewa, it's going to be worse. Ndio maana hujaolewa, kwa sababu una mdomo. Mwanamke hataki kuongelea siasa. Mimi nashangaa sana wanawake ambao bado wanawasupport watu wa iko chama, lakini hayo sio ya msingi. Sasa turejee, per capita income inahusiana vipi na uongo aliokuwa ameuongea na swali alilokuwa ameulizwa? Alipoona anabananishwa na kosa majibu, akasema kwanza Kenya wana purchasing power kubwa, kwa hiyo hata mafuta yakipanda wanaya afford. Ha! Nyie Gen Z mnaosoma CBE, IFM mko wapi? Mtu anaongopea nchi kuhusu uchumi, na kwenye nchi tuna vyuo vinavyofundisha uchumi. Mmenyamaza na wengine mnamuunga mkono. Kwa hiyo tuna wasomi au tuna watu wanaoenda shule ili mradi wamalize? Heche anawezaje kuwaongopea Watanzania hivi? Alafu wasomi mnaotokea kabisa vyuo vilivyobebea uchumi mmenyamaza. Maana mimi kwenye kozi yangu uchumi na usoma ule kawaida kwa ajili tu ya nisije nikawashauri watu vibaya kwenye masuala ya kitaifa yanayohusu uchumi. But kuna watu ambao hii ni field yenu, au wote hamumuelewi mwalimu huko darasani? Mmenyamaza. Heche anawaongopea watu kwa purchasing power ya Kenya ni kubwa, and so mafuta hata yakipanda bei Kenya wanayamudu. Wanayamudu vipi? Kwa wewe mwenzangu na mimi ambaye hujasoma uchumi, wacha nikuelezee na hiyo purchasing power ni nini ili tumsute vizuri huyu baba. Purchasing power ni kipimo kinachoonesha pesa yako ina uwezo wa kununua huduma na bidhaa kiasi gani. Kwa mfano, ukiwa una shilingi 10,000 leo hii, unaweza kununua vitu vingapi kwa hiyo 10,000? Well, trip za bodaboda zimeshapanda gharama, saizi ni almost 2,000 zile trip fupi fupi. Maanake kwa hiyo 10,000 inakutosha kuisha kwa safari zako hizi tano za bodaboda katika vituo vya karibu. Lakini 10,000 hiyo hiyo miaka ya 2000 ilikuwa inakuwezesha kununua vitu vingapi? Sasa hiyo nguvu ya 10,000 kwenye nyakati zile na kwenye nyakati hizi ndo kinachoitwa purchasing power. Unaweza ukajiona una pesa nyingi, lakini gharama ya maisha Ikoje? Hiyo pesa nyingi inakuwezesha kununua vitu vingapi? Hiyo pesa yako nyingi inakuwezesha kupata huduma ngapi? Sasa turudi kwenye uhalisia. Per capita income ya Kenya ni kubwa kweli, kwenye hilo hajaongopa, ambapo ni dola 2,000 mpaka 2,100 ya Kimarekani. Kwa Kitanzania hiyo ni sawa na milioni 5 mpaka milioni 5 na laki 4 au laki 5. Huku per capita income ya Tanzania ni 1,200 ambayo ni sawa na milioni 3 mpaka milioni 3.5, yani milioni 3 na laki 5. Sasa tufute hizo terminology zote za kizungu ili usichanganyikiwe, tuongee kwa lugha nyepesi. Kenya mtu mmoja ana wastani wa kuwa na kiasi cha milioni 5 mpaka milioni 5 na laki 4 kwa mwaka. Huku Tanzania mtu mmoja ana wastani wa kuwa na milioni 3 mpaka milioni 3 na laki 5 kwa mwaka. Lakini Mungu hakupi vyote. Kweli kwa wastani wao wana makadirio makubwa na sisi tuna makadirio madogo, lakini gharama za maisha Kenya ni kubwa. Maana yake hiyo milioni 5 ya Kitanzania ambayo tumeiconvert hapa, ukienda nayo Kenya hautoweza kufanya vitu vingi au kupata huduma nyingi ama kununua bidhaa nyingi kama ambavyo ungeweza kununua, kupata, kutumia ungekuwa Tanzania. Je, kuongea the facts. Kwenye ile pesa geresha Kenya wanayo nyingi ambayo ameitumia kama hoja, na sisi huku tunayo ndogo. Hiyo ni pesa geresha, lakini kwenye matumizi, kumbuka matumizi ni reality, sio geresha. Matumizi ni reality. Sisi gharama zetu za maisha ziko chini, kule ziko juu. Alafu leo hii unasema hawa watu ambao kwa kawaida tu gharama zao za maisha zilikuwa juu tayari, unasema wakiongezewa bei ya mafuta bado wanajimudu? Wanajimudu vipi? Unajua, yani tunapozungumzia hii scenario ya per capita income na purchasing power ni sawa na maisha ya wasanii. Huku mtandaoni wanatakiwa wa act kama wana pesa, hiyo ndo tunaita per capita income, hata kama hawana, si unanielewa? Purchasing power, gharama za maisha ndo reality yenyewe. Whether huko mtandaoni anajifanya ana maji wagon, ana marenji, haibadilishi uhalisia wa bei ya unga, bei ya mchele, bei ya nyanya. Unataka kusema huyu msanii ambaye alikuwa na fake life mtandaoni anaonekana na maisha mazuri, alafu na gharama za maisha za kawaida tu zinamtoa jasho. Je, hivi ambavyo mafuta yamepanda bei, huyu msanii atatoboa kweli? Hiyo Heche anataka kutuambia kwamba huyu msanii ambaye ana fake life mtandaoni anajifanya ana hela ili hali hana, kwa sababu hana kiwanja, hana nyumba. Maanake gharama za kawaida tu za kununua kiwanja, kujenga nyumba zimemshinda. Anataka kutuambia mtu huyu akiongezewa ongezeko la bei ya mafuta anajimudu, vina flow. Nyie mmemwelewa mwanetu huyu?